Wewe. Unatembea na mali zetu hapa, pumbavu ni. Njia pekee kuokoa uhai wako ni kukaa kimya, pumbavu. Toa kila kitu. Nyamaza. Sikiliza. Ha! Hey, matembea na mali zetu hapa. Wewe unataka kupiga kelele za mwizi mke wako hapa sio?
Hapana Runa, wazo hilo sio sahihi. Jaribu kuchanganua akili, unaweza.
Pita, mlango upo wazi.
Ross, umeuza vitu vyote, hadi kitanda pia umeuza. Najua nastahili adhabu, ila naomba usiniadhibu ukiwa umelewa. Najua kama nakera machoni mwako, ila naomba uangalie ni kitu gani utafanya kwangu nitamaliza hasira zako, tuishi bila chuki, mume wangu.
Tesi, nimekosea nini kwako? Au wewe umekosa kitu gani kwangu? Alafu nilishawahi kukwambia kama unahisi kuna kitu sitimizi kwako, ni bora uniambie nikutafutie ili usije ukatamani kwa wenzangu. Lakini leo nimekuja kugundua mimi mwenyewe hata bila kuniambia, kumbe sikuridhishi kitandani.
Napenda unipikie.
Shetani. Kumbe humu ndani tunaishi na shetani. Hivi nyinyi wanawake mkoje? Mbona mnapenda kumsingizia shetani? Yaani vitu vingine mnavifanya nyinyi wenyewe kwa akili zenu, lakini kila kitu shetani shetani. Usikute hata wewe shetani mwenyewe siku moja moja anarudi kwa Mungu. Nyie kutwa mzima mko na shetani.
Chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Unajua sikumbuki lini mara ya mwisho kuliona tabasamu lako. Hata hivyo, nimemiss huduma yako ya chumbani.
Asante. Nashukuru. Utaliona tabasamu langu wala usijali.
Kwa nini unakosa hata chembe chembe ya imani kwa Mungu wako? Kulikuwa na baba wa imani aitwaye Ibrahimu. Aliishi na mke wake Sara bila mtoto kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu alikuja kuwazawadia uzeeni. Hata hivyo, vuta subira, Mungu atatupa tu.
Unajua mama yangu alituzaa sisi wawili, lakini kwenye uzao wetu hakuna hata mmoja aliyemzawadia mjukuu mpaka pale alipofika. Acha niende, tutaongea nikirudi.
Nitunzie mwanangu hata kama
Sasampa. Lete sasampa. Hapa bila sasampa mambo hayawezi kwenda sasa. Hapa sasampa ndio inahitajika. Wewe una pesa. Kwa nini unaongea? Maneno nini? Usiongee kama una pesa. Mzima niko na nyinyi hapa. Sasampa, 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 sasampa.
Yani izumo rete na ngota na oroje ngofumu etabia ekirapira.
Karibu, karibu, karibu. Mambo ya sasampa, kama una sasampa hapo usije. Kaa chini hapo. Wala. Kabla hujaongea shida yako tayari nishaiona hapa, ila bado ushahidi tu sijaupata. Nahitaji ushahidi kutoka kwako. Wala, unaweza kuongea.
Mganga, sihitaji pesa zake. Nachohitaji muda na mapenzi tu kwa huyo mtu.
Wewe binti, umelogwa nini? Hutaki sasampa? Sasa bila sasampa utaishi vipi? Mapenzi ya siku hizi sasampa. Afu hutaki sasampa, kwa itakuwa kwa vipi sasa hapo? Changanya jamani, mteja wa kwanza vipi? Bwana changanya. Wewe sikiliza, unaonekana hata sasampa huna. Weka kibonda hapo naweza kukusaidia. Weka sasampa hapo wakuru, wakuru. Tunataka nini wakuru? Sasampa. Weka sasampa hapo binti. Wakuru. Sasampa. Weka sasampa tuendelee na matibabu. Mkagano takela wewe umelogwa. Weka sasampa.
Mganga, kuhusu sasampa usijali. Nachotaka ni akilini mwake. Naomba unisaidie mganga.
Wakuru. Wakuru anataka akilini mwake. Kugeuka ubongo. Wakuru kaguga ubongo. Sawa. Mizimu inasema itakusaidia. Itakusaidia kwa sababu unahitaji kuwa akilini mwake, basi utakaa na kwenye kiwiliwili chake, utakaa na shingoni, hakuna tatizo. Kuhusu hilo tuondoa shaka. Naitwa mganga Chosi Miria, mganga aliyekamilika, hana mambo mengi. Sio, umeelewa? Wala. Sasa basi, cha kufanya na cha msingi ili mambo yaweze kwenda vizuri barabara, inatakiwa ufanye mpango wa kukutana naye. Sio, umeelewa? Utakapokutana naye basi unahitaji kile kitambaa chake anachokujifutia jasho. Wala.
Sasa mganga, hakuna njia tofauti nyingine na ya vitambaa?
Sasa usiende kinyume na masharti ya mganga, usiende kinyume. Kitambaa chake ndio kinachohitajika. Wala sasa pia inahitajika. Wala ila japo umeniambia wewe unahitaji moyo wake tu, unataka sasa mteja wachekaja wewe. Wala sawa. Sasa hakuna kuvunja masharti. Masharti niliyotoa mimi ni hayo. Kama unaweza basi, nahitaji kitambaa chake anachojivutia jasho, mambo yote yatakaa sawa. Wala. Hulu. Sawa sawa. We Mwajuma. Tulia nawe hapa, acha mapepe. Wala. Sasa unaweza kwenda. Sawa.
Sawa mganga, usinichoke. Nitajitahidi nitarudi tena.
Fanya hivyo nilivyokuambia, mambo yote yatakaa sawa. Umeelewa?
Sawa.
Haya. Wana mwana kwenda usirudi tena hapa kilingeni, mana unasazama unanitia tujakala moyo mie. Wala. Wateja kama hawa ukipata 1000 haki ya Mungu narudi Tabora. Kwa staili atarudi Tabora haki ya Mungu. Mteja anakuja hata sasa hana hapo anakuambia eti oh, mimi nahitaji sijui mwanaume nimweke moyoni eti bila hela si ni nini. Hii dunia nani? Dunia hii tunahangaika nayo. Kweli mapenzi yalikuwa ya mababu zetu tu bwana wewe. Pesa ndo kila kitu. Huyu binti huyu nimempasha iti gomo. Najua ataleta. Imeisha huko. Wala.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hii ni zawadi na nilinunua special kwa ajili yako, lakini nilishindwa kupatia kwa sababu ukuwepo nyumbani. Shika zawadi yako.
Unisamehe tu Prince. Hatuwezi kuishi hivi bila amani, mume wangu.
Amani? Ni amani ipi ambayo unaitaka?
Sijakuzoea hivyo Prince. Ndio maana nilitaka nikufanyie kitu ambacho nikikufanyia utanisamehe.
Kuna mambo nafuatilia kidogo, kwa hiyo tutaonana wakati mwingine.
Odi.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Odi mamangu.
Karibu. Hey, mama.
Asante. Mwanangu. Wow.
Karibu mama, karibu.
Haya, haya, asante mama.
Nimekaa hapa na shona. Karibu.
Ukiwa unashona shona. Shakaribia.
Karibu sana mama.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri mamangu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Namshukuru Mungu mama. Umekuwa adimu sana mama.
Mwanangu, nipo ila mambo yamekuwa adimu sana. Nafanya mazoezi ya kuwatembelea na leo nimeanza kwa wifi yako Tesi. Nikaona ngoja nifike na hapa niwaone.
Vipi wifi yangu Tesi, ana mpya gani?
He, Tesi mama ana maugomvi ugomvi tu na mwenzake, hana hata raha kwenye nyumba.
Ila mama, maugomvi imekuwa kama ibada ndani ya nyumba, na kila mtu tutakayemuuliza na changamoto zake. Kikubwa uvumilivu.
Mwanangu, wifi yako kila siku kugombana na mume wake, hana hata nidhamu. Vipi, mwimba injini wangu ametoka?
Kaenda kazini.
Kenda kazini.
Mama, ngoja nikufanyie maarifa ili upate chochote kitu.
Chakula tena mama?
Mama, utakujaje kwangu bila kula?
Haya, nisikukatalie moja kwa moja.
Usimone kakonda ukazani hali mama na mwisha na nyama kilo 2 wala. Kazi ngumu sana hiyo na vitabu. Mungu wangu nisaidie. Toa sasa hapa, sasa hapa, sasa hapa, sasa hapa. Allah. Karibu, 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 ingia. Wala. Aya, karibu sana, karibu. Wala. Toa likofia lako ile, mizimu itakuona. Unavaa kofia ka uyoga. Unaweka kichwani mtoto wa kiume unajiachia kabisa mnengeleko wewe. Uko tu wale kofia kubwa, una maana gani? Kwamba mgangamie sijui hilo likofia au shida kwa sehemu gani? Acha mambo yako bwana, acha bishia mtu mwema kwa ndana kanjiti. Njiti yenyewe na afadhali. Tuachane na yote. Na kusikiliza.
Na ndio maana nimekuja kwako mganga ili uweze kutatua matatizo yangu.
Nisikilize kwanza kijana, mbona kama unakurupuka katika kutoa shida zako? Weka sasampa kwanza ndio shida ziendelee.
Sasampa tena?
Wala naongelea hela not. Mizimu bila kuwa na sasampa mambo yenu. Weka hapo kwenye kitambaa chako. Weka hapo kwenye kitambaa chako. Ewa, ewa. Kwani angalia sio ka. Oh. Kama tuna kopo kama mganga nikapata shida ni kuitumia. Hiyo original, original, wa original hii sasa. Nakusikiliza cha upepo.
Maisha yangu yamekuwa kila ninachokifanya kifanikiwi. Na wasiwasi, sijui nimerogwa, si nimepita simu ambayo sio, na ndio maana nimeona bora nije hapa unisaidie mtaalamu. Maisha yangu yamekuwa kila ninachokifanya kifanikiwi. Na wasiwasi, sijui nimerogwa, si nimepita simu ambayo sio, na ndio maana nimeona bora nije hapa unisaidie mtaalamu.
Nisikiliza kijana, changamoto yako imefika tamati. Simenielewa? Una changamoto kubwa sana sana, sio kidogo. Unahitaji kufanyiwa tiba haraka iwezekanavyo.
Tamati kivipi tena?
Hapa katika kilinge changu naiona kesho yako, naiona kesho yako. Simeelewa? Kesho yako ni mbaya sana, ila nyota yako wewe ni kali, inaangaza dunia nzima mwa kama samaki papa baharini. Wala mwendo wa hapa, unaniona unioni? Unaniona eh?
Mtaalamu, tuachane kwanza na masuala ya nyota. Mimi ningeomba kwanza uniambie ubaya baadaye wangu kwanza upoje?
Wala ngoja kwanza nimkaribishe Jini Maimuna ili aje akutatulia shida zako. Wala
Nakusikiliza. Sawa, nisikilize wewe ambaye wewe mpaka sasa hivi hujitambui. Sawa, shida zako wewe au changamoto zako wewe zote zimeonekana kwa pamoja. Kwa huwezi kutibu shida moja. Unaelewa? Lazima uzichukue kwa pamoja ili uweze kutibiwa. Upo udogo. Sasa basi, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaelewa? Unajua mpaka sasa hivi kuna kiumbe kilicholetwa kwa ajili yako wewe, ambacho hicho kiumbe kinatafuna maisha yako wewe. Ndio maana mpaka sasa hivi mambo yako hayaendi, kila kitu chako hakiendi. Lakini sio mbaya, acha niongee kwanza na wakuu. Baba bwana Jafari atakuja kusaidia, mimi nimeshindwa babu. Jafari.
Wala.
Ni kiumbe gani hicho?
Hicho kiumbe ni mtu.
Mtu?
Kulikuwa na mwanamke, mlikuwa mnapendana sana, si ndio?
Ni kweli. Kwa hiyo huyo ndio anatakiwa kufa?
Jibu kwanza, alikuwepo hakuwepo?
Yupo.
Na mlipanga mambo mengi sana makubwa, si ndio?
Wewe ndio.
Sema Tawile.
Tawile.
Bwana, kuna muda mkeo alipata ujauzito. Katika fikra zako wewe ukaamini kuwa kwamba ile ndio ilikuwa ni njia yenu ya kudumisha upendo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tawile.
Tawile.
Na ile mimba ndio chanzo chako cha wewe kuwa na maisha magumu. Si umeelewa?
Tawile.
Sasa basi, mkeo alipandikizwa ujauzito. Sawa, ule ujauzito ulitolewa kwa nguvu za giza. Halafu hapo hapo akapandikizwa kiumbe mmoja tumboni. Huyo kiumbe ndiye paka leo hii wewe anakufanya kuwa una maisha magumu. Sasa basi, nisikilize, hili ni sharti langu. Uko na mimi au umepotea?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Kile kiumbe inatakiwa ukakiue. Nenda mwana kwenda, usirudi tena kama hujaua. Mie nachoka mie kuelekeza mjukuu wa Clemence Mwandambo. Umenielewa?
Mama.
Baba.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, vipi hali?
Kwani mnaendeleaje hapa na mwenzio?
Nashukuru salama kabisa, sijui wewe.
Salama.
Naam. Naona leo umekuja kutembelea, umekumbuka fujo zangu mwanao.
Nimewakumbuka nyie, hamnitaki bwana kuja kunitembelea, imebidi leo nije.
Naam mama.
Nimeamua nije bwana, hamtaki kuja kunitembelea.
Mimi nyumbani huwa nakuja mara kwa mara mama. Hapo changamoto ni Tesi tu peke yake, maana yeye ndio huwa anajitenga na wenzie. Lakini mimi huwa nakuja sana mama.
Tesi bwana ana matatizo. Jue ameondoka kwangu, nimemfukuza. Ana matatizo sana na mwenzie. Nimeamua nimfukuzie mbali. Kwa hiyo sasa mimi hapa ninachoomba, na wewe sio ukae sana bila kuja kule. Kule kuna mali zenu. Sababu wapangaji mpaka wananisumbua. Kodi hawalipi. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
Mama, unafikiri mimi sipendi kuja nyumbani? Ila changamoto, najua kazi zetu mama, hazina likizo, muda wote tupo kazini tunapambana. Unafikiri nitakuja saa ngapi mama?
Kwa hiyo mimi ndio niko likizo.
Usiseme hivyo mama. Ehe. Kwa hiyo imekuwaje kuhusu Tesi? Kuna taarifa gani tena?
Tesi ana maugomvi ugomvi tu na mume wake. Naomba niwahi, maana nina mambo ya vikoba. Leo ndio siku yangu ya kwenda kwenye vikoba.
Sabrina! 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 Sabrina, inatosha kunifanyia drama. Yaani ulivyokaza kama unijui.
Nikujue wewe nani? Hasa wale kwambia mimi naitwa Sabrina, siitwi Sabrina.
Hebu acha maisha ya kuiga Sabrina. Mimi nilijua nafanyiwa mchezo. Achana maisha ya kuiga ya mjini, rudi nyumbani kijijini.
Wewe shika adabu yako. Tena ukome. Unijui sikujui, usiniharibie mudi.
Unataka kuniambia nifutike maishani mwako na machoni mwako?
Tena usijaribu kutokea mbele ya uso wangu.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Huba, chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba. Manyanyaso, matatizo, misukosuko ndani ya ndoa, amani hakuna. Manyanyaso, kisa sina mtoto, sizai, ndo maana ndoa imekuwa chungu. Napambana na iba kwa ajili yako, ule ushibe na watoto yeah. Chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Nakupenda sana mke wangu. Namuomba Mungu akupe ustahimilivu, usinichoke mapema. Nataka uwe furaha kila leo.
Naanzaje kuchoka tamaa yangu? Nipo nayo mpaka damu yangu itakapokauka kaburini.
Kweli mke wangu?
Ndiyo.
Nakupenda sana.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Mume wangu, miaka 3 imepita, leo ndo nimeona zawadi yako. Kweli umeamua kubadilika mume wangu.
Najua nimejaribu kuwaza na nimeamua kumshtakia tu Mungu.
Basi na mimi leo nina zawadi maalum kwa ajili yako. Baby, what's nini? Otea.
Hapana, sijui.
Funga macho. Surprise! Nimepima. Nilikuta kile kilio chetu kwa muda mrefu. Mungu kaleta majibu mume wangu. Mbona? Kiangalie mume wangu. Nimefurahi.
Daktari, haya ndo yale majibu ya yule mgonjwa. Mimi nipo hapo maabara naendelea na vipimo vingine.
Okay, thanks nurse.
Nilipata changamoto nilipokuwa mdogo, nilipata ajali kubwa sana ambayo kutaka kupoteza uhai wangu kabisa.
Pole sana kiongozi. Kulingana na utafiti niliofanya, una ugonjwa unaoitwa hypospadias, ambao ugonjwa huo umekupelekea kuathiri baadhi ya homoni za kiume na kushindwa kuzalisha mbegu za uzazi kwa mwanamke.
Kwa hiyo unataka kusema sitaweza kupata tena mtoto?
Kulingana na tafiti za kisayansi zinaonyesha ni hivyo. Maana yake homoni zinazozalisha nguvu za kiume ili kuweza kumtungisha mwanamke mimba zimekufa.